Mama Hafsa ametuambia alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapaka wanja kwenye macho yake mara tatu kwa siku. Wanja kabisa, mara hizi kwenye macho anatia wanja Mtume. Wewe nilipokuangalia naona wanja huna, umekosa wanja kabisa, na Mtume anapaka mara tatu wanja. Anaambia nipake wanja mimi? Namwambia ni sunna, ni sunna. Akanambia he, nikishapaka wanja nitapita wapi? Nikamwambia pale pale unapopita na ndevu ndio pale pale upite na wanja. Akanambia shekhe, mimi wanja dharura, dharura kubwa sana kutia wanja mimi. Bwana mmoja akaniambia mimi Mombasa, Mwembe Tayari, kuna msikiti upo mpaka sasa unaitwa Masjidu Shibu. Shibu, Sheikh Sharifu Aizuddin Alwi pale Mombasa. Nimetoka mule nimeingia kufuatana na vijana wangu, amekuja mtu mmoja bwana. Sheikh, salamu alaykum. Ambia wa alaykum salam. Salama, alhamdulillah, salama. Sheikh bwana, mbona mnatuangusha? Nikamwambia nimekuangusha vipi ndugu yangu? Anaambia unaacha sunna. Nyinyi ndio mnaangusha dini hii, mnaacha sunna. Ulitakiwa wewe uwe na sunna, sisi wengine tuwafuate nyie. Nikaona huyu bwana huyu kashaanza taabu huyu. Anataka kuanza taabu huyu. Nikamwambia hana, mbia ndugu yangu, nimewacha sunna gani? Anaambia huna ndevu. Huna ndevu kabisa. Nikamwambia nakushukuru sana kwa nasaha, lakini hujaniangalia vizuri, si hizi, uzioni hizi? Anaambia hazitoshi. Kweli unazo lakini hazitoshi. Nikamwambia unaweza ukaniambia kiasi kinachotosha kwa nafsi? Unaweza ukanipa hadithi ambayo imeeleza kiasi cha ndevu kinachotosha ni hiki? Yaani ukitimiza ndevu za namna hii, hapa ndo umetimiza ndevu zinatosha. Hadithi japo moja nipe. Haijui. Nikamwambia nakushukuru kwa sababu umenipa nasaha. Mtume kasema ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha, na maneno yako haya mimi nimeyachukua kama nasaha. Nakushukuru sana habibi, lakini na mie nikikuangalia naona umeacha sunna nyingi sana hapa, naziona wazi wazi hasa. Akanambia siwezi kuacha sunna mimi. Namwambia hujaacha moja bwana, umeacha sunna chungu mzima. Kama una muda nikutajie nyingi tu. Na kwa bahati mimi ni rafiki mkubwa wa hadithi za Mtume Muhammad. Kwa hiyo kila sunna uloiacha nikikwambia nitakusomea hadithi. Akanambia nitajie. Nikamwambia sawa. Nikamwambia Al-Imam Al-Haythami ametupokelea hadithi kutoka kwa Mama Hafsa, Bi Hafsa binti Umar, alikuwa mke wa Mtume Muhammad. Mama Hafsa anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yaktahilu baina ainaihi thalatha marratin wa fi riwayati sahihati almarwiya thalatha marratin fil yawmi. Haya, nikamwambia bwana, sunna umeacha. Mama Hafsa ametuambia alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapaka wanja kwenye macho yake mara tatu kwa siku. Wanja kabisa, mara hizi kwenye macho anatia wanja Mtume. Wewe nilipokuangalia naona wanja huna, umekosa wanja kabisa, na Mtume anapaka mara tatu wanja. Anaambia nipake wanja mimi? Namwambia ni sunna, ni sunna. Akanambia he, nikishapaka wanja nitapita wapi? Nikamwambia pale pale unapopita na ndevu ndio pale pale upite na wanja. Akanambia shekhe, mimi wanja dharura, dharura kubwa sana kutia wanja mimi. Nikamwambia ya pili ninayo sunna, nataka nikuhesabie 100 ambazo huna. Ya pili akanambia shekhe, sitaki ya pili. Umeanza na wanja, sijui unaelekea kwenye kitu gani. Madhali mwanzo tu ni wanja, sitaki nyingine. Hakuna anayeweza kutimiza sunna zote za Mtume Muhammad. Ukimuona ujue muongo. Anazo alizopata, anazo ambazo hana. Mnanifahamu? Kinachotakiwa nini? Ni kupendana, ni kuheshimiana, ni kukubaliana. Maadamu sote tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sisi ni ndugu, tushikane ili tusiongezeke kuwa dhaifu.